Tena mimba, tena yangu.
Mimi sikusema nina mimba yake, umesikia? Why you judging me or blaming me for sinning differently? We are just the same. Sawa.
You are two virgins. Wait a bit.
Kenye
You are sinning the same but differently. But you look the same.
siti kulala, no.
Are you guys the two of you virgins? Wacha nisome ya Sabina hapa hivi. Who is Father Chris?
Ni pastor wa kanisa yetu.
Mnaambiana na yeye nini? Haya, ladies and gentlemen, karibuni sana. Of course, hapa ndipo nyumbani. Sawa sawa. Hii show is the biggest show I have ever conducted. Eh? Tuko watu 9 plus mimi wa 10 plus director wa 11, ukiongeza hao wengine watu ni wengi. Sawa sawa. Tuko watu wengi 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 because this must happen. First of all, nataka kuwashukuru sana for coming guys. It couldn't have happened without you. This is the last sanitization yenye tunafanya yake Sabina. Nataka nianze naye mama. Unafikiria nini? Oscar ashafanya uamuzi ni Juliet. Na Juliet tumeona maneno kwa simu. Unafikiria nini?
Mimi sasa nimekosa kuamini huyu msichana tena. Na kulaumu sana, na kulaumu sana. Mbona unaitikia Oscar? Ni unajua venye uko na Muriuki. Mbona unafanya hivyo? Ungemwambia tu nilikuwa na mtu mahali na tukaongea naye, lakini sasa ona vile iko. Kweli hii ndio mzuri? Unaona tena unaanza kuharibu. Oscar kijana wangu, nilikwambia. Chunguza msichana kwanza. Ona matokeo tena inaanza kujipuka mahali pengine. Hebu ongea na huyu msichana kama ataacha hiyo tabia.
Si hata kuacha, lakini nataka tu ni mblame. Juu hata story tunaona hapa alafu anaruka. Unajua hiyo si character poa, Juliet. Ungekuwa tu nani, yaani ungesema tu the truth. Kwani the truth inakushinda? Mbona hivi vile ulikuwa unakaa kama malaika yenye haujui anything, Juliet. Umeni let down kama watu wanaona mbele ya mamangu. Imagine. Ungeniambia mapema. Siwezi blame Muriuki juu Muriuki hakuwa anajua tuko na wewe. Lakini naweza blame kiasi. Juu ya nini? Ako na bibi na bado anaanya nje. Hadi maid vile nilikuwa na kuheshimu Muriuki. Hadi maid. Sasa ona, ball ni hapa. Uko na bibi.
Unajua
Msichana wangu. Already unaongelelea juu ya, yani juu ya ball.
shida ni moja, nafaa uelewe kwamba hawa wasichana kuna mambo mengi wamezungumza ambao pia mimi upande wangu imeniumiza moyo na nimekasirika sana. Mbona niseme hivyo? Haiwezi kuwa kila mwanamke tu ni wangu. Kuna mambo ingine inasemekana hapa si ya ukweli. Angalia saa hii imekuwa kwamba ana ujauzito wangu. Sijui kesho itatokea gani.
Lakini nikikuuliza jameni, yani ulilala na yeye?
Those that we call false allegations.
Lakini si tunaona hadi kwa simu.
Okay, unajua mazungumzo haitii mtu mimba. Salamu haitii mtu mimba. Lakini ukweli wa mambo, DNA ndio kila kitu.
Sasa ona vile unaumiza yani mama.
Hata mimi upande wangu ni uchungu, hata nikipigwa piga makofi mbele yenu nasikia uchungu sana. Ni kwa vile mimi sijiwezi piga mwanamke kofi, na sichapa mtu mwanamke mimi. Lakini allegation by the way.
Juu unajua vizuri umekosa. Hiyo naye kukosa nini hata kama unajua umekosa heshima.
Bwana Oscar, just a minute.
Vile
Tulipata independence hii country 1963 if I'm not wrong. Na tuko na katiba, tuko na sheria. Kama mtu amerape mtu, kuna sheria. Huyu msichana mambo anazungumza haya yote inamaanisha kwamba mengine si ya ukweli. Kwa sababu gani? Kusema kwamba nilienda nikampata kama Paulina yuko kwa nyumba nikamshika, hiyo mambo ni allegation. Umesikia mwanzo huyu mke wako mtarajiwa amesema kwamba she was after my money. Then mbona mnakataa kuamini, mnakataa kuamini pia hii? So mimi mambo ikuwe sawa, Bwana Sano, nataka full evidence through DNA.
si
Ya, unajua sasa wewe mwenyewe ni mkarimu kwa kila kitu, si ndio?
Through DNA ama through kupima mimba.
Umemaanisha hivyo? Wewe ni mkarimu na uko na pesa, ndio maana unatembea tembea na wasichana wadogo wadogo, si ndio? Umesahau uko na watoto kwa nyumba, si ndio? Si umesahau hivyo uko na watoto kwa nyumba? Nilikuwa nimesema nitarudi, lakini sirudi. Kama hii ndio tabia unakuanga nayo, chukua mtoto wa huyo nani uende ulee, watoto wangu utawaona tena. Hivyo tu.
Naweza sema kitu. Unajua siwezi laumu ndugu yangu. Pia unajua hata magirls yani wanakuanga na temptation, unaona.
Wewe ulikataa.
Nimepitia ndugu yangu wameniita hata gay juu sikuwa nataka nini, nataka kuhave sex nao, unaona. Na ni huyu sasa ameniita hata gay juu tu ya sex. Ni kama hata huyu was just a trap. Ni vile tu huwezi sema ukweli, lakini utasema tu ukweli.
Ukweli nitasema wakati DNA nitasema ukweli hapo nitafanya.
Na mimba unaruka ni yako ama si yako,
Lakini
Mimba si yangu wewe msichana.
Muriuki? Mimba ni yako.
Wewe nyamaza wewe.
Mi sitanyamaza,
tusiseme nini,
Wewe
sitanyamaza.
utanyamaza, utanyamaza.
utanyamaza kwa
Sitanyamaza Oscar, kwa sababu sitarudisha mimba
Sasa huyu
Usimwambie na wewe anyamaze, sijui unamtetea kwa nini ama mlikuwa mnasaidiana?
Uganda. Nitarudishaje mimba Uganda?
hapana, hapana mami.
Na ni nini nakusumbua?
Hiyo sitanyamazia kwa sababu
Relax, relax.
Nini nakusumbua?
ndio unanipush nirudi Uganda, sirudi.
Unajua nini?
Wewe hujai have sex nangu, si ndio?
Sijai.
Eh? Hujawahi, si ndio? Tuliza boy basi. Wacha sasa wenyewe wapige boli yao. Sawa? Usiingililie.
Pius, mbona unataka kutoroka? Ama amuoni huyu anatoroka huyu? Mbona unataka kutoroka?
Mi sitoroki ila nashindwa cha kusema kwani chenye mlinitia hapa naona imegeuka tena ugomvi. Like uliniita nione nishuhudie ndugu yangu akichagua mke mtarajiwa.
Hatukukuita ushuhudie, tulikuita tujue kama ulikuwa unakatia Sabina.
Sasa ilikuwa after kujua kama nilikuwa namkatia, after kujua si Oscar alifaa kuchagua mpenzi yake. Kwa hivyo tulipata kwamba mi sikuwa namkatia, akasema nilikuwa namkatia. Sijui kama ilimuma Oscar ndio akachagua Juliet au sijui, lakini sitoroki, niko hapa kusikia allegations za Muriuki.
Sabina, were you the best choice for Oscar?
Siwezi sema nilikuwa the best choice, yeye ndo anaweza jua best choice yake ilikuwa gani, juu obvious haikuwa mimi. After kukuja hii yote, hata alikuwa afikiri atanichoose, hata anione huruma for.
Utaumwa na nyuki, mbona wewe ni mtamu hivi nyuki zinakutafuta? Unajua ukiona nyuki zikikutafuta ujue ni mtamu.
Nikafikiri hata nikikuja hapa, atahurumia hizo 3 years, at least aconsider tu. Lakini mwana mi sikuwa his best choice, alikuwa tu na choice zake, mi ni ile choice ya mwisho yenye akikataliwa mahali ama akichoka anakuja.
What would you wish to tell Oscar?
Ningependa kumwambia I'm wishing him the best. Hata kama aliona mi sio the best, kutakuwa tu na the best huko na mi nitapata wangu the best hata kama si yeye. Juu sioni kama yeye anaweza kuwa wangu the best.
Oscar, would you revisit your decision kindly? Would you revisit kabla tupitie hii simu ya Sabina nayo tuone kuna nani?
Kwa sasa Wacha tu nitulize akili, unaona. Tu ni kama nimekuwa disappointed mara mbili, unaona. Wacha tu nitulize akili. Lakini asiongee hivyo, unaona. Ya kwanza, yani nilisema nawapenda wote, unaona. Kiukweli, usiongee hivyo. Sawa?
Bwana Sano, nachelewa. Ningeomba nipewe ruhusa nichukue mkango nitoke niondoke na yeye.
Kabla uende, wacha tumsanitize. Sabina, nisaidie na password. Sabina, Sabina, Sabina. Mumeweka anti-delete.
Alafu kama bado anaweka password, lakini nilikuwa nataka niongee na mkewe nani. Remind me your name, Muriuki.
Muriuki.
Na hapa niko na simu mingi sana. Hii nayo ilikuwa nani?
Like
Hii ilikuwa nani? Oh, okay.
mama usione namtetea, lakini kuna trap, unaona.
Yes.
Sometimes ni kama trap.
Hakuna trap. Mimi ni mwanamke.
Enda tu, sikiza wa kwanza mama. Mimi sina ubaya na wewe. Unaweza kuniona kama mdogo, lakini naweza make sense. Si ati tumemeet tu mara last time hata hatuku have time kuongea.
Yeah. Yes.
Yeah, unaweza kuwa innocent lakini trap. Lakini hadi wewe mbona unaumiza yani mama?
Na vile siku ukasema unataka kwenda kuishi kwangu, kumbe ulikuwa na lengo mambo kama haya kuniwekelea.
Nakuuliza aje?
Hey.
Nakuuliza aje wewe? Siwe ni virgin? Siwe ni virgin?
Of course.
Eh? Hujaoa, si ndio?
Sijaoa.
So hakuna kitu yenye unajua, si ndio? Mbona wewe mwenyewe kuingizwa kwa hiyo trap yenye aliingizwa wewe mwenyewe kwa trap?
Unajua mama, watu wanakuanga different, unaona. Kuna mtu anaweza jicontrol na kuna mtu hawezi jicontrol, unaona. Alafu trap ya yani tuseme tu ya hawa wasichana wadogo, nakwambia ni kitu kama haujazoea kwenda kanisa, yani kanisa, huwezi toroka ndugu yangu. Sasa ona kitu umefanya. Huyu ako na mimba yako.
Sijasema niko na mimba yake, umesikia?
Yeah?
Pia huyo kuna mimba yangu pia.
Si tuliona kwa simu ama unaruka?
We nyamaza. Look at a kettle calling a pot black.
Hey. Tena mimba, tena yangu.
Mimi sikusema nina mimba yake, umesikia?
Ah.
Why you judging me or blaming me for sinning differently? We are just the same. Sawa.
You are two virgins. Wait a bit.
Kenye
You are sinning the same but differently. But you look the same.
siti kulala no.
Are you guys the two of you virgins? Wacha nisome hapa ya Sabina hapa hivi. Who is Father Chris?
Ni pastor wa kanisa yetu.
Mnaambiana na yeye nini?
Ni maombi tu nilikuwa nimerequest.
Hapo hivi naona anamwambia hello. Hello dad. I'm hoping you are fine. Good morning. Leo is the day I'm going back to the interview that I told you. I'm requesting you pray for me and tell Mama also to pray for me. Because today is the day at least Oscar is praying, is making his decision. I kindly request you pray to God to intervene on this case because to be sincere, I love Oscar. And I wish Oscar can choose me. I think I can be the best wife for him. This guy is humble. He is my type. I love him. I don't know and I'm not sure if Oscar loves me too. I wish he opens his mind and at least see far, at least for 1 minute. He will notice that I'm the best match. For all that time, I've respected him, I've given him everything, including my whole self. I pray that you pray for me, for him to open wide his eyes. I wish you can also pass this message to Oscar.
So Father Chris anajua Oscar.
Anamjua.
Unajua Father Chris?
Namjua.
I wish also you can pass this message to Oscar that I love him. Kindly, for the sake of me, my life and my future. Tell him I love him. Umerudia hiyo kitu tena sana. You loved Oscar.
Yes, I loved Oscar. Okay.
Oh, who is Damaris? Naona hapa hivi mnaongea pia na Damaris. Naona naambia Damaris, hi Dama. Imagine today is the day I'm going to meet Oscar and as he make his decision. Damaris akakwambia, Sabina, leave that stupid man. You will suffer. Ukamwambia, I love him. I don't know how I can withdraw away from him. I just wish this time round he doesn't make the mistake that he did. Because this guy, I love him, I love him, I love him. Niombe tafadhali. Who is Damaris?
Damaris is a friend. Yeah.
Oh, naona hadi ulikuwa umeinform hadi your mom. Mom hapa hivi naona unamwambia mom, hello, hope uko poa. Leo ndio siku Oscar anaenda kunichagua. I hope you pray for me and tell my sis also to pray for me. I'm wishing, au mama akakujibu akamwambia, I'm wishing you all the best, daughter. I hope Oscar to be my son-in-law. I love him too in advance. Huyo ni mamake Sabina alikuwa amemwambia. Naangalia hapa hivi leo umeongea na watu wengi sana leo, na wote naona ukuambia tu wakuombe leo Oscar anaenda kukuchagua. Leo Oscar anaenda kukuchagua, but unfortunately that's not the case. We wish you all the best. Have your fun. Oscar, what will you say?
Kusema tu kweli. Pengine nimemake a wrong decision, unaona. But ni kama Mungu.
Do you blame yourself?
Yeah, unajua sikuwa najua. Sikuwa najua, unaona.
Bwana Stano, Bwana Oscar, let me tell you one thing.
But uzuri, ngoja.
Just follow your heart.
But uzuri, yani like the first time nilikuwa naongea, nilisema nawapenda wote, unaona. Yeah. Si kwamba nimemhate, yani simtaki, hapana. Nilikuwa nampenda. Pengine tu ni Mungu.
Bwana, panga harusi yako, nitakusaidia upande harusi. My wife, twende kwa gari, twende nyumbani.
Na mimi mimba utafanyaje?
And you, and you, and you, fanya hivi.
Mimba utafanyaje?
Fanya hivi. DNA lisungumuze.
Hapana, Mrioki, mnaacha Mrioki
Yeah?
DNA lisungumuze.
anaenda hivi aje?
Wewe enda.
Mrukia naenda.
Utavuna ulichokipanda.
So Sabina, forgive me. Nimemuomba forgiveness. Na Juliet, umenilet down. Umenilet down. Lakini ni sawa tu. But umekuwa yani mpole. Innocent women. Ni sawa, ni hali
Mimi sasa Oscar, ulisema mimi nikisema mimi ni mbaya, nimekuacha wewe na mabibi zako, wewe mwenyewe sasa uchague, sitaki kuinterfere maisha yako.
ni sawa kama hutaki kusema kitu. Ni sawa.
Siwezi sema kitu sababu nilikuachia wewe mwenyewe uchague. Nikisema utasema mama yangu, mama yangu.
Nimesema sawa. Unasikia. Lakini Mungu atanihelp. Yeah.
Aki Oscar, aki ukweli nilikupenda. Hadi nimefika hiyo point ya kusema tu niombe unirudie. But I think it's ni Mungu tu. Juu alijua tukirudiana maybe utafanya chenye umefanya saa hii. Mimi nashukuru tu Mungu. Hata kama sijakupata, at least ameniondolea juu hata siko your best option. Hata kama tungekaa na wewe maybe ungenisumbua baadaye. So mimi nashukuru tu hatujakuwa pamoja. I thank God for that.
But
Mimi sina la kuongeza Oscar. Nilikupa opportunity. Mbona Pius unaonekana uko na wasiwasi mwingi hivi?
Namhurumia ndugu yangu.
Pia mimi nawahurumia. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. I'm Stano, your team master. Asanteni kwa kukuja. Tupatane siku ingine. Sawa sawa. Nimeshukuru mmekuja nyinyi wote. Ingawaje mambo imeenda saga mnega kwingine. At least tumejua kwa ukweli fulani. Tuendelea kujua ukweli siku ingine. Sawa? Sawa, let's meet in a bit. Kata hiyo kitu. Oscar.